Matukio ya uvamizi na kuharibu nyumba za ibada mkoani Geita yameendelea kujitokeza na kuibua hofu kwa waumini baada ya Kanisa Katoliki la Mtakatifu Bernadetha wa Lurd Parokia ya Nyakato Buzrayombo na Kanisa la Waadventista wa Sabato kuvamiwa na watu wasiojulikana na kufanya uharibifu. Watu hao wamevamia makanisa hayo yaliyopo kata Buzrayombo wilayani Chato mkoani Geita, ikiwa ni miezi 6 imepita tangu tukio kama hilo kutokea katika kanisa kuu la Kiaskofu jimbo la Geita na kusababisha uharibifu wa hasara mamilioni ya fedha. Kufuatia matukio hayo yaliyofanywa na watu wasiofahamika na kuitia kufuru na najisi parokia ya Nyakato Buzrayombo, Kanisa Jimbo Katoliki Rulenge Ngara limetangaza kulifunga kanisa la Mtakatifu Bernadetha wa Lurd kwa siku 30 kuanzia Septemba mosi mwaka huu.
Kwa kweli tukio hili sisi kama waumini tumelichukulia kwa masikitiko makubwa sana, tena imeleta simanzi kubwa sana ndani ya mioyo yetu, kwa sababu wamegusa sehemu ya imani yetu.
Na kwenda kuvunja tabernakulo na kuiba Ekaristia na kumwaga humo ndani. Baada ya tukio hilo wakatoka nje na kumwaga zingine nje. Kitendo hicho kimeumiza sana. Waumini tunalia, tunalia sana. Ni tukio zito ambapo sasa hivi wanadamu wamekosa na hofu ya Mungu. Sehemu ya kuabudia leo imekuwa ni chumba cha kwenda kufanyia maasi.
Kwa hiyo ni vita vya kiroho. Sisi kama waumini ambao tunamtegemea Mungu, tutaendelea kumtegemea Mungu, maana tunajua kwamba Mungu ana uwezo, ana nguvu. Na hata hao wanaoiba na wenyewe bado tutaendelea kuwaombea kwa Mungu, kwa sababu watu wote Mungu anawapenda na anapenda watubu.
Hili sio tukio la kwanza kutokea, na hapa mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Buzrayombo anaeleza.
Ikiwa yamekuwa yakiendelea si tu kwa kanisa la Wasabato, bali hata kipindi cha nyuma Kasozi Bakaya wanaibiwa vile vile, walienda tena kuiba eneo moja linaitwa Busaka unaelekea Bwanga, na kwenyewe kanisa la AIC waliweza kupola power mixer na spika za kanisa. Kwao ni mikasa ambayo inaendelea kwenye maeneo yetu haya, ikiwa ina maana ya kwamba sasa uhalifu huu umelengwa kwenye vyombo vya kanisa.
Jamii imeshauriwa kutambua kuwa Mungu yupo, hivyo hawana budi kuheshimu nyumba za ibada.
Ni tukio la kusikitisha sana, ni tukio ambalo sio zuri kwa kizazi hiki, kwa sababu matukio yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara. Tumekuwa tukisikia nyumba za ibada zikivamiwa, zinavunjwa na vyombo vya Mungu vinachukuliwa na kunajisiwa na watu wenye nia ovu. Hili ni tatizo kubwa, linaweza likaleta uchonganishi kwa jamii, lakini zaidi ya hapo linaweza likaleta laana kwa watu wao wenyewe waliohusika na hata wale wengine ambao hawajahusika.
Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya Chato Deusdedith Katwale, hadi sasa hakuna anayeshikiliwa, lakini vyombo vya ulinzi vimeanza kuchunguza ili wahalifu wakamatwe na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Kutoka mkoani Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.